Wake wakala wakafa, yule wazimu akabaki mzima, ishara kwamba unayoyatenda unajitendea mwenyewe. Yule wake wakala wakafa, yule wazimu akabaki mzima, ishara kwamba unayoyatenda unajitendea mwenyewe. Ukitenda mema, ukitenda maovu, ukitenda mema, ukitenda maovu
Jamaa, huyu jamaa ndamsupport kwa sababu yenu. Lakini
254 The Don.
Seven Heaven Music. This is DJ Riaz.
Nimepata amani iliyo ya kweli, amani ambayo sikupata kwingine.
Seven Heaven Music. This is DJ Riaz.
Nimependa, penda, nimependa. Nimependa. Say, kuna changamoto hey, ila mapito yako yanatendeka kwa wema. Sema, piga simu,
pigia rafiki zako simu.
Hey, una shida sana, unahitaji sapoti. Ukimaliza
pigia na Mungu wako goti.
Una shida sana, unahitaji sapoti. Hapo ndipo utaona
nani anayekujalia,
hey, atakaye kusaidia. Hey, kwa Mungu wangu napata raha,
kila kitu nafanyiwa.
Ati nina imani kwamba Coming on the lead of my Lord, my Lord, take control in my life. Tuongoze njia, nipe nguvu, badilisha hata zangu nia. Umelinda toka mwanzo niko sasa here, nipe new idea. Hey, utaniongoze njia, nipe nguvu, badilisha hata zangu nia. Umelinda toka mwanzo niko sasa here, nipe new idea. Kizuizi kwa gia, kwa gia. Taulelele, tawatelele. Okay. Hey, ay, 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 ay,
Seven Heaven Music.
Hey, yeah.
Wacha ni washonu na mpenda Mungu Baba, alisulubisha Golgotha msalaba, tena toka hapo na mseto katikaba, kisha kutupanga ila sisi ratiba. Mungu yuko nami siku zote atetea, tena ndiye mwanga isitoshe pia njia, miujiza anatenda na viwete watembea, shetani na wazembe siku zote wazembea, bendera yake Yesu tunaona inapepea, baraka tusubiri, yani sisi tuongojea, kwani kwake Yesu upepo mtapotea, wokovu ni bahari tutabaki tuogelea.
Seven Heaven Music.
Mimi sitaona haya kusema wewe wangu ni mimi wako.
Bro, mambo vipi?
Safi man, shukuru.
Uko fiti?
Ah, safi kabisa man.
Ah, bro, naelewa Sammy G yuko hapa, Derrick yuko hapa na sasa saizi uko na son mwingine. First of all, kupata son mwingine, just juzi ulipata mmoja, umeongeza watatu saizi, unaifeel aje kama wewe?
Mimi nashukuru tu. Shukuru Wakenya wote ama mafans wetu wote ama supporters and friends wetu wote ambao wana feel kwamba Wanaweza kutu trust na talent na ikapata mafanikio. Kwa hivyo hatuichukulii kama mzaha ama kwamba ati ni kitu kwamba sisi ndio tunaweza, lakini tunashukuru kwa hiyo trust ambayo wametupatia kwamba we can be able to be of support to musicians, and we believe kwamba hiyo ni mahali ambapo Mungu ametuweka na sisi tutatumika kama vessel tu kuendelea kusupport.
Bro, for a long time umekuwa ukifanya concert, umekuwa ukifanya show peke yako on stage, tunakuona peke yako. Right now tunaona unapanda stage na vijana. What's the challenge ama ni nini imeongeza hapo?
No, the point is sahii ni saa ya gospel, man. It has always been time ya gospel. Ni vile tumekuwa wanyenyekevu mpaka hiyo unyenyekevu ikachukuliwa ni kama kwamba tumelala ama tumekufa, unajua, ama hatupo. Kwa hivyo, kwa hiyo kutulia, kwa hiyo unyenyekevu tumeamua tu kwamba tutakuwa na more confidence na tutajitokeza zaidi ama tuwe aggressive kidogo zaidi ndio waelewe kwamba hii nchi ni nchi ya Mungu, au sio? Kwa hiyo the reason why naingia na vijana ni kwa sababu mara nyingi sisi kama wasanii si upenda kila mtu na hata kutoka nyuma tumekuwa watu ambao tunatafuta, kila mtu anatafuta mkate yake iwe ndo ya juu. Unajua industry yetu ili kuwa wired in a way that the one who is the top artist ndio anapata gigs mob, yeye ndo anapata do mob kwa gig. So sisi wote tulianza kupigania kukuwa top, ikawa mpaka inafika sehemu ambazo unaweza kanyaga mwingine ama uondoe mwenzako kwa mkate ndo upate. So for me it's just an indication that mkate ni kubwa zaidi, injili ya Mungu ni kubwa zaidi ya kufanywa na mtu mmoja, na tunahitaji kuwa wengi tu, unajua, ndio tuweze kusaidiana kueneza injili. Kile Derrick anaweza andika, labda mi sijapata revelation, Samia ako nayo, mi sina revelation, Abidi ako nayo, mi sina, una understand? Kwa hiyo sisi wote tukikuja pamoja, kila mtu anashare revelation yake kulingana na vile God amempatia, itatusaidia zaidi kubuild industry yetu, kwa sababu mlikuwa mmesusia gospel kidogo, oh, nyinyi ndio kipaumbele kuturushia rushia, oh, gospel hakuna, oh, siwezi sikiza gospel. Mungu naye akajua nyinyi. Saa hizi zote tunaimba haleluya saa hii. Gospel ndio top. Na tutaimba zaidi mpaka hata wakati ataacha kuchuna tutaendelea kuimba. Unajua? Because let me give you the secret, man. Unajua watu hudhania ati gospel, ukisikiza gospel yangu unanifanyia favor. Z. Biblia inasema kwamba sifa za watu ambao wanampenda zikienda juu, uwepo wake unashuka. Una understand? Baraka zake zinashuka. Una understand? Kwa hiyo kila wakati ambapo umejiweka kwa ile environment ya mahali Mungu anasifiwa hata kupitia kwa nyimbo, uwepo wake unashuka, baraka yake inashuka. Kwa hiyo we kusikiza ile nyimbo ambayo imefanywa na mtumishi wa Mungu ya sifa, sio we kumfanyia favor, ni we kujiweka tu kwa uwepo ama kwa sehemu ambayo Mungu anapenda kutulia. Kwa hiyo mimi naweza kuku encourage zaidi, na najua most of the people ama hata most of the people who normally probably are allowed to say that gospel haiko sawa sana, uliza tu huyo mtu mmoja, hata wakati ametoka club yeye mwenyewe usiku, asubuhi akiamka atasikiza gospel ama atarudi kwa hizo bumtwafu?
Nitauliza Kai.
Utauliza Kaya tuambie ndo una understand? Kwa hiyo ni kumaanisha tu kwamba listening to gospel music is not supporting the gospel musician. It is putting yourself in an environment where you can be able to listen to God and experience the blessings of God. Yeah, man.
Pembeni nimekuwepo na mchizi Jima na Gwanso, lakini upande wangu wa kulia pia nina nimwite PC.
Eh?
Upande wangu wa kulia pia
Demu yangu, demu yangu. Ngoja, ngoja sweetie wa kucheck.
nina mtu ambaye ni kama
Nataka tu dancers na tu Sisal waanze. Akiingia anachapa. Au sio?
yeye ndo meneja wakati meneja hayupo. Labda mama, najua wengi sana wanakujua, labda kwako tunaona kila event ambayo Jiman anaenda uko pale, labda ni nini ambacho umeget kupata kipya kwa event ya leo apart from zile events zingine?
No, I think for us every time tukienda show lazima yani there has to be something and it's in all our shows kwa sababu Guardian ako na fans wengi na I mean furaha yetu ni kuona watoto wa vijana wadogo kama hawa, unajua wako na mentor na wakimfuata gospel sasa inainuka kutoka kwa, unaona, yeye akitoka au washikilie. So today we are privileged, at least tumekuja Zetech na tumepata msanii Ambaye atashirikiana na sisi. So for me that is something that is very, what can I say? We always want to leave a mark where we have been for the glory of God.
Of course, that has been Mama Esther Musila. Pembeni nipo na Abidi, nipo na Sammy G na pia nipo na DERRICK DEUS. Tutaungana na nyinyi kesho pia for another exclusive interview. Mimi naitwa Trevitos KE.
Tenda mema, ondoka uende, alona chuki na wewe mpende, kwa sababu unayoyatenda unajitendea.